Mtazamaji wa Thamarat TV, hapa pembezoni mwangu niko na afisa habari wa Malaika Classic Tanzania. Mimi naitwa Marisala, mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Ukti Fatma Martin, ni afisa habari wa Malaika Classic Tanzania.
Okay, kwa mtu ambaye haifahamu Malaika Classic Tanzania, unapozungumza Malaika Classic, nini ambacho mnakuwa hasa mmekikusudia kama wana Malaika?
Okay. Malaika ni kikundi ambacho chenye uasili hasili, yani tuseme kama tunavyozungumzia malaika ndio tuna uasili ndani yake ya malaika. Kikundi hiki kinajihusisha na mambo ya kaswida na pia tumeweza kuunganisha kitu ambacho kwenye kusaidia kama tuseme watoto yatima. Ni kikundi ambacho tunajishughulisha na mambo ya kaswaida na pia tuna kikundi hiko hiko ambacho tunajihusisha kusaidia watoto yatima kwa kutoa misaada mbalimbali. Ni Dodoma, tukaweza pia kufanya hapa kwa upande wa Dar es Salaam ambayo ilifanyika Duse pale Chang'ombe, na hii ya tatu ambayo ni ipo quality zaidi, The Quality Madina Event, ipo katika hoteli 5 Star Hotel, katika ukumbi wa hoteli yenye nyota 5.
Sisi hatuangalii aina ya hoteli kuwa nyota 5 si shida, lakini kile ambacho mnakideliver kwa watu, mnachokipeleka kwa watu kina ubora gani kulingana na mazingira ambayo mnapeleka watu? Maana mnaweza mkapeleka watu katika hoteli yenye ubora, lakini kazi ambazo mnazifanya zikawa hazina ubora.
Katika kikundi chetu tumeweza kufanya mambo mbalimbali, hasa katika ujihusishaji katika kaswida. Pia tuna wasanii ambao wamekuwa ni maarufu ambao kwa sasa wamejumuika mpaka kufikia katika kikundi tupo watu 15. Tuna wasanii ambao sasa hivi wanajulikana na kazi zao zinakwenda vizuri.
Mfano wa wasanii ambao wanajulikana ni wakina nani?
Kuna Swale Al-Halus na kijana huyu chipukizi anayekuja sasa hivi kuna Salum Isa.
Umesema mnajihusisha sana na burudani lakini pia kusaidia watoto yatima. Katika kusaidia hawa watoto yatima, kuna event ngapi au kuna mara ngapi mmeshasaidia haya makundi maalum?
Hii ililetwa baada ya kupata usimamizi na ulezi ambao tupo chini ya ulezi wa Bi Aisha Sululu, ambayo inatuongoza katika taasisi ya Aisha Sululu Foundation, ambayo katika taasisi hiyo ndio inatusaidia sisi kutoa michango kwa kuweza kusaidia katika shughuli hizo ambazo zinaweza kufanyika za kuwasaidia watoto yatima. Kuna charity ambayo ilifanyika Morogoro mwezi wa 12 tarehe 12. Pia kulikuwa na mchango wetu ambao tuliweza kusaidia kwa namna moja au nyingine ili kuvukia lile lengo.
Okay, kwa siku ya leo kuna kipi ambacho umetuandalia?
Kwa siku ya leo tumejipanga, tumezamilia na tutavunja rekodi, maana tumejipanga kwa muda mrefu na hivi sasa tumeamua leo waje watu wengi kwa wingi ili waje kushuhudia burudani ambayo tuliweza kuiandaa kwa muda mrefu.
Madina event inatofautiana nini na event zingine?
Zina utofauti kwa sababu sisi kwanza kikundi chetu ni Malaika Classic. Kina utofauti. Tunafanya vitu ki quality zaidi. Hata katika event zilizopita wameweza kushuhudia mambo ambayo tuliweza kuyafanya. Kwa hiyo safari hii tumeleta tukio ambalo lenye kuleta mtikisiko zaidi hapa nchini na tukaita kwa jina la The Quality Madina Event.
Mmekuwa ni watu wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ile ya Duse mlituambia inafanyikia Duse, lakini baada ya sisi kwenda Duse tukakuta imehamishwa imepelekwa sehemu nyingine. Hii pia location ilikuwa ni Kilimanjaro Hotel. Baada ya hapo tukaja kukuta kwamba tumeletwa New Africa. Huu usumbufu mnauonaje kwa wadau wenu, kwa sababu mnazidi kupoteza imani kwa watu na mnasema kwamba mnafanya vitu katika ubora?
Ili ilitokea tu kwa changamoto za hapa na pale, lakini tulikaa tulidiskasi, tuseme kwamba tukafanya kitu ambacho kikawa ni quality zaidi. Tukaamua tuje kwenye hoteli hii ya New Africa kwa ajili ya kuanzisha kitu hichi ambacho tukio ambacho tumeliandaa liwe quality zaidi.
Yaani, lakini imejirudia kwa mara ya pili.
Kutokana na changamoto za hoteli, Kutokana na changamoto za hoteli.
Na ya kule ya Duse?
Ya Duse pia kulikuwa na changamoto za hoteli, kwa hiyo ikashindikana kufanyia upande wa pale, kwa kuna exchange fulani tukawa tumehamishiwa. Kwa hiyo na hapa imetokea hivyo hivyo, changamoto ilijitokeza baada ya dakika za mwisho tukaweza kuhamishwa hoteli, ndio tukaja hapa New Africa.
Lengo lenu kubwa hasa ni nini kama wana Malaika?
Lengo letu kubwa haswa ni kukuza na kuinua vipaji vya vijana na kuweza kuwasaidia vijana wengine ambao wapo nyumbani wana vipaji vyao lakini wanashindwa kuvitumia.
Nikushukuru sana.
Asante.
Thank you.